Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP umekutanisha vituo vya taarifa na maarifa Wilayani Same mkoani Kilimanjaro pamoja na watumishi wa halmashauri ya wilaya Same kwa ajili ya kufanya uchambuzi shirikishi wa bajeti yenye mrengo wa kijinsia. Katika kikao hicho cha viongozi wa vituo vya taarifa na maarifa wakajadili mambo mbalimbali ambayo yamefanyika kwa kutengewa bajeti yenye mrengo wa kijinsia, huku akieleza maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi ikiwemo sekta ya elimu.
Jina langu naitwa Happy Maruchu, ni mtaalamu wa masuala ya jinsia pamoja na sera na masuala ya budget. Tulikuwepo hapa Same kwa ajili ya kufanya uchambuzi shirikishi wa masuala ya budget kwa mlengo wa kijinsia. Zoezi ambalo limekuwa linafanyika miaka mingi sana na TGNP pamoja na washirika wake walioko katika ngazi ya jamii ambao ni vituo vya taarifa na maarifa. Kwa mwaka huu tulikuwa tunapitia budget kama ilivyo kawaida, ambavyo imetusaidia kuona namna ambavyo serikali kupitia halmashauri inatekeleza sera, hasa zile matamko ya kisera yale ambayo yamejikita katika kutatua changamoto za kijinsia. Na tunajua kwamba kuwa na sera ambazo zimeingiza masuala ya kijinsia ni moja, lakini kuwa na utekelezaji wa zile sera ambazo zimeingiza masuala ya kijinsia ni jambo la pili. Kwa hiyo zoezi hili ambalo tumelifanya hapa la uchambuzi wa bajeti ni katika harakati za kuhakikisha kwamba serikali inakuwa ina afua mbalimbali katika ngazi ya halmashauri ambazo zinatekeleza zile commitment zake za masuala ya kijinsia ili kuweza kuziba lile pengo la kijinsia katika sekta mbalimbali. Kwa hivyo tumekuwepo hapa kwa hizi siku na leo tumefanikiwa kukutana na viongozi wa halmashauri ambapo washiriki wameweza kuonyesha yale maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi kwa maana ya mapungufu katika bajeti zetu za halmashauri, ili kwamba tunapoelekea katika mwaka wa fedha unaofuata ambao unatarajiwa kuanza mwakani mwaka 2024/25, yale masuala ambayo ni ya muhimu na yanagusa jamii moja kwa moja, masuala ya kijinsia yanaweza kuingia kwenye bajeti za halmashauri na yaweza kufanyiwa kazi ili kuweza kusaidia jamii kufikia lile lengo la usawa wa kijinsia katika nyanja mbalimbali.
Kwa jina naitwa Felista Simon Msemo, ni mwenyekiti wa kituo cha taarifa na maarifa kata ya Vumari. Kwa jina naitwa Felista Simon Msemo, ni mwenyekiti wa kituo cha taarifa na maarifa kata ya Vumari. Tunaishukuru TGNP kwa sababu mafunzo haya yametusaidia, tumeweza kufahamu mambo ambayo yanahitajika tusaidiwe na halmashauri, na pia bajeti yenye mdogo imetusaidia kwa sababu wapo walengwa ambao wamesahaulika. Kwa kutumia mafunzo haya tumeweza kuwakumbuka na kuweka kwenye mpango. Na pia mafunzo haya kwetu ni muhimu, yametusaidia kwa sababu tulikuwa hatufahamu la kufanya, lakini sasa hivi tunafahamu mambo mengi ya kufanya, tufanye nini na kipi tufanye wapi na kipi tupeleke serikalini. Kweli tutafuatilia kwa karibu, kwa sababu kwenye kata ya Vumari vya vyumba maalum havipo kabisa. Itabidi tufuatilie kwa karibu kwa viongozi wetu wa halmashauri.
Viongozi wa vituo vya taarifa na maarifa Wilayani Same wanasema ukatili wa kijinsia bado ni changamoto, ambapo wahanga wakubwa ni Watoto na wanawake ambao wanachangiwa kwa kiasi kikubwa na wazazi kushindwa kutoa ushirikiano pindi Watoto wanapofanyiwa vitendo vya ukatili, hivyo kuona kuna haja ya kutengwa kwa sheria ndogo itakayosaidia kumaliza tatizo hilo.
Majina naitwa Stella John, ni mhasibu wa KC Vumari, lakini pia ni mratibu wa KC za wilaya ya Same. Vitu ambavyo vinatukwamisha katika kutetea haki za kina mama pamoja na Watoto, upande wa Watoto unakuta sehemu kubwa ni wazazi kutotoa ushirikiano. Unakuta mmeibua changamoto, mmeifanyia kazi, lakini mnapohitaji sasa ule ushirikiano wa mzazi husika huwaga haupo. Lakini pia kuna wazazi wengi ambao pia wanapitia nao ukatili wa kijinsia kwa wenza wao, lakini pia wale wenza wanakuwa ni wakatili. Lakini pia wapo baadhi ya mama mkwe ambao wanaungana na waume wa wahanga kuendelea kumkandamiza yule mke aliyeolewa katika familia husika.
Kwa hiyo changamoto inakuwa mzazi kama mzazi, badala ya kusaidia binti wa watu walioolewa kwenye mji wake anapopitia ukatili, lakini unakuta yule mama anaungana na mwanae kuendelea kumkandamiza mtu anayepata nini ukatili. Lakini pia kuna mazingira ambayo sio rafiki ya rushwa, kwa sababu mtu aweze akafanya kitendo cha ukatili lakini bado akasimama akijiamini kwamba labda polisi hawezi kunifanya kitu chochote, huwezi kwenda mahali popote, kama hajui kwamba labda kuna njia ambazo anaweza akapita na kuweza kuficha ule ukatili wake au vile vitendo viovu anavyovifanya. Hivyo ndo maana tunawatoa wito kwa serikali, tuna ombi letu, tunaomba zitungwe sheria ndogo ndogo ambazo zitaweza kumdhibiti mzazi ambaye anaungana na wahalifu kuzuia ushahidi au kuzuia kupata haki ya yule mtoto ambaye ametendewa vitendo vya ukatili, achukuliwe hatua kulingana na hizo sheria ndogo ndogo ambazo tunahitaji zitungwe. Lakini pia kuhusiana na wazazi kama hawa ambao wanaungana na watoto wao wa kiume kuzuia haki ya mtu ambaye ametendewa ukatili au mke kwenye familia, tunataka hizo sheria pia zimbane mama pamoja na huyo mwanae waweze kuchukuliwa hatua wote kwa ujumla, kwa sababu kwa kutekeleza hizo sheria zitatusaidia sana kupunguza vitendo vya ukatili, kwa sababu kila mtu atakapoona fulani na fulani wamechukuliwa hatua za kisheria na sheria haikupindishwa mahali popote, hiyo itasaidia wengi kujifunza kutokana na ambao wamechukuliwa hatua.
Kinesi Eliamini Tuarira, natokea kata ya Luguru. Mimi ni mwenyekiti wa KC ya Luguru. Kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia ambao unaendelea kwenye kata yetu, mojawapo ni pamoja na watoto kukatishwa masomo, watoto wa shule kupewa mimba na kukatishwa masomo. Lakini pia ukatili mwingine ni vipigo kwa kina mama. Wakina mama wanapata vipigo sana. Lakini ukatili mwingine ni watu wenyewe kwa wenyewe kupigana vigongo, labda wamelewa, wanapigana vigongo, wanaumizana. Hususan kuna mbaba mmoja ambaye alipigwa, na alivyopigwa na aliyeruhusu kwamba apigwe ni kiongozi, mwenyekiti, wakati wakiwa kwenye mapombe yao, maana mwenyekiti mwenyewe ni muuza pombe, basi aliruhusu kwamba yule kijana apigwe. Alipigwa na mwisho akawa bubu, mpaka sasa hivi ni bubu, hawezi kuongea. Lakini tulichokifuatilia pale, tukafuatilia yule ambaye alimuumiza mwenzake na mwisho akapelekwa mahakamani, alipelekwa kuwekwa ndani na alikaa ndani kwa muda wa miezi 6, lakini sasa amesharudi. Sasa sijui alirudi kwa mtindo gani, lakini amesharudi, kesi yao imeisha, lakini bado yule ameendelea kuwa bubu. Hilo ni mojawapo ya tukio la ukatili. Lakini pia ukatili mwingine ni baba mmoja ambaye alikuwa na familia yake, yani ana mke wake na kumbe yule baba alitazamia kwamba mke wake awapo mjamzito atajifungua mtoto wa kiume. Alivyojifungua mtoto wa kike basi akamtoroka. Lakini na baba mwingine naye vile vile ambaye alidhani ya kwamba mke wake atajifungua salama, mwanamke alipojifungua kiwete, yule baba alimtoroka yule mwanamke, mwanamke akiwa na miezi 2. Yani ina maana kwamba amejifungua ana miezi 2, basi yule baba akamtoroka, lakini pia na familia wakaunga mkono yule mama, watu akanyanyasika mpaka akatoka kwenye ile familia, akatafuta tu sehemu ya kuishi, ambapo hiyo sehemu aliishi tu mwenyewe kwenye kinyumba ambacho hata hakina milango. Lakini baada ya hapo, wana KC tulifuatilia lile swala na tukampeleka yule mama anaishi kwa mwana KC mwenzetu na anapatiwa mahitaji pale.
Majina naitwa Upendo Joseph Kivuyo, ni wakili wa serikali wa wilaya ya Same. Sheria zitasaidia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu itakuwa ni makubaliano kwa ngazi hiyo ya jamii kwamba hatutafanya 1 2 3 na tutafanya 1 2 3, na ambao watashindwa kuendana na hayo makubaliano ni adhabu zipi watakuwa wamechukuliwa. Na kuna sheria mbalimbali, kwa sababu ili utunge sheria ndogo lazima kuwe na sheria mama. Ikiwa ni swala la ukatili wa mtoto, labda amefanyia ukatili, kuna sheria ya mtoto tutairejea kuangalia sheria ya mtoto inasemaje kwa kifungu kile. Na kwa sababu sheria mama yeyote inatoa mamlaka chini ya sheria kwamba mtu yule aliyofanya lile kosa kama ni la jinai Na moja kwa moja makosa yanayotokea dhidi ya mtoto ni mara nyingi ni jinai. Kwa hiyo kwa sababu ni jinai, kwanza mshtaki ni serikali, jamhuri yenyewe ndio mshtaki. Yule aliyofanyiwa ukatili au mwathirika anakuwa ni shahidi tu au anakuwa mlalamikaji, lakini msimamizi wa kesi kimsingi ni serikali yenyewe. Kwa hiyo tunajua kabisa hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, na once itakapokuwa makubaliano ya ngazi hiyo, lazima wote tutafuata hivyo na sheria itasimamiwa kwa mujibu wa miongozo iliyopo na sheria yenyewe husika.